Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti maramara kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 17 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kuziangazia kwa kuhabarisha na kuweza kukusogezea habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, pamoja na upande wa pili kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Baleke pamoja na Miguel Gamondi, pasipo kumsahau ni kocha ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii nasema Jobu Baka washtua Gamondi, yupo pia Mwamnyeto yaleta mtaala mpya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, huku habari hii ikiandikwa katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika Simba ivunje benki, dau lake sio la kitoto, mabosi sasa wakuna vichwa, MGUNDA arejeshwa Msimbazi. Sikia alichokisema Baleke, Simba iweze kuvunja benki, dau lake sio la kitoto, mabosi sasa wakuna vichwa, huku MGUNDA arejeshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sikia ambacho ameweza kusema Baleke. Hii ni kauli lakini pia ni maoni kuhusu kuweza kumleta kocha mkuu ambaye atakikinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kwa Benchika ambaye anatajwa CV yake kuwa kubwa, lakini pia ni kocha ambaye anaujua mpira wa Afrika. Hivyo akija pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, basi kuna kitu ambacho ataenda kukifanya, lakini pia kuna kitu ambacho ataenda kukibadilisha katika kuweza kuvivaa viatu vya kocha Robertinho Vieira ambaye alikwisha kuvurushwa virago ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kikosi cha Taifa Stars mbele ya Samatta na Msuva linaandika hili gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika Arsenal kuibania Brazil kisa Jesus, ile issue ya mabango ipo hivi. Azam FC mbele kwa mbele linaandika gazeti la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Ratiba ya ligi ya wanawake leo hii ambako Burundi kuweza kukipiga dhidi ya Gambia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira saa 1 kamili za usiku linaandika gazeti la Mwanaspoti katika kufuzu ile michuano ya World Cup katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti hili la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikiwaonesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema viongozi wa Simba waweka kitimoto wachezaji kambini, wakati kusahau ya nyuma na kuweza kujituma zaidi kuweza kupigania klabu yake katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars cha timba huko kuweza kukipiga dhidi ya Nigeria, huku Young Africa kuibomoa tena AS Vita katika ukurasa 6 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man U haitakubali ofa ndogo kwa Sancho katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nilekeka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga sauti ya unyonge. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika wakiwa pamoja na Stephane Aziz Ki. Lakini pia upande wa pili huko namuona msemaji, wanamuita msemaji wa FIFA na CAF Ahmad Al, na habari hii inasema Yanga nafasi ya tatu, Simba nafasi ya 12 kwa ubora Afrika. Yanga nafasi ya tatu huku Simba nafasi ya 12 kwa ubora Afrika, na Mtanzania Yasinta kuiwakilisha taifa katika mashindano ya Future Face Nigeria. Ahmed Ali aweka wazi kocha mpya kuweza kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ambao utachezwa pale katika uwanja Benjamin William Mkapa Novemba 25 ya mwaka huu 2023. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima.
Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikiwaonesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Namuona Simon Msuva ambaye ameshajiunga na kikosi cha timu ya taifa Tanzania, na habari hii inasema kocha Taifa Stars apania kuweza kuipoteza Nigeria. Ni katika mchezo wa hapo kesho ambako Taifa Stars itacheza na timu ya Nigeria katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kushiriki katika kombe la dunia la mwaka 2026. Pambano hilo litapigwa nchini Morocco kuanzia saa 1 kamili za usiku. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga ya shusha mtaalamu mwingine kuivaa RC Belouizdad. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uongozi wa Simba watuma ujumbe mzito kwa mastaa wao. Uongozi wa Simba watuma ujumbe mzito kwa mastaa wao. Ni uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba umeweza kutuma ujumbe mzito kwa wachezaji wanaotaka kuweza kujirejesha furaha kwa mashabiki wao kwa kuweza kuifunga ASEC Mimosas. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siri ya JKT Queens hadharani, na Novemba 24 Yanga itacheza na timu ya RC Belouizdad nchini Algeria, huku Sancho apigwa stop katika ukurasa 9 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha huyu ni baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa ya CECAFA Under 15 huko nchini Zanzibar. Na habari hii inasema serikali ni muda tu wa Taifa Stars kuweza kufia uwanjani na Yanga kuweza kuendeleza rekodi kubwa Afrika. Simba yaitorea macho ASEC Mimosas Mpoto afurahia kuweza kuanzishwa kwa somo la maadili mashuleni. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru la Majira. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wakiwa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam hapo jana kwa ajili ya kuweza kuianza safari ya kuelekea kule nchini Morocco katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Nigeria ambao utachezwa kwenye mji wa Marrakech Jumamosi Novemba 18 mwaka huu. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kiingilio cha Simba na ASEC Mimosas buku tano tu kwa Mkapa. Wachezaji watakiwa kuweza kuipambania Simba kuweza kurudisha morale ndani ya kikosi hicho, ambako mpaka sasa hivi wachezaji pamoja na viongozi pasipo kusahau mashabiki, kuna gepu kubwa au kuna sintofahamu miongoni mwao, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Taifa Stars ya kwea pipa kuifuata Nigeria katika ukurasa 9 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kunako siku hii ya leo kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Simba kuwarudisha furaha mashabiki, Simba kuwarudishia furaha mashabiki, huku Manchester United wataka kuweza kumuuza Sancho bei rahisi na Barcelona kumuuza Ferran Torres. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni mwanamichezo lakini pia yupo Waziri pamoja na mtu ambaye anahusika katika masuala ya michezo akiwakilisha serikali. Na habari hii mwanamitindo Justina David kuiwakilisha Tanzania katika Future Fest, huku Simba Yanga za hamia ligi ya mabingwa Afrika zapiga hesabu za ushindi mechi zao za kwanza za makundi. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Dira Mtanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zanzibar mabingwa wa under 15 katika ukurasa 25 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hapa kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi akifurahia katika ushindi ambao wachezaji kutoka kule nchini Zanzibar wameweza kushinda katika hii michuano ya CECAFA na kuibuka mabingwa kwenye hiyo michuano. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya watu ambao wameweza kuhusika katika kesi mbalimbali, na habari hii inasema kesi ya mauaji iliyowakabili maafisa wa polisi RPC asimulia mipango ya kuweza kumuua muuza madini. Kesi ya mauaji iliyowakabili maafisa polisi RPC asimulia mipango ya kuweza kumuua muuza madini. Ni Musa aliyeuawa kisha kuporwa shilingi milioni 70. RPC adai alichomwa sindano ya sumu, kuzibwa mdomo wa pua kwa kutambaa, akataja mahakama wote ambao wameweza kuhusika. Baadhi ya maofisa wa polisi mkoani Mtwara walioshtakiwa kwa kuweza kufanya kosa hilo la mauaji muuza madini wakiwa ndani ya mahakama. Picha ndogo ni marehemu Musa. Picha imetoka katika maktaba ya gazeti la Mwananchi, linaandika hilo gazeti katika ukurasa 6. Mswada wa sheria za uchaguzi wauza mapya, mswada wa sheria za uchaguzi wazua mapya. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi kunako siku ile anasema chakula alivyokatisha uhai watoto sita wa familia moja. Chakula kilivyokatisha uhai wa watoto sita wa familia moja, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kutoka Geita, waliokiri kuuza dhahabu shilingi bilioni 360 bila leseni kulipa fidia ya shilingi milioni 924. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Papa Francis, na habari hii inasema Papa Francis apiga marufuku waumini kujiunga na Freemason, huku habari nyingine katika gazeti hili inasema mjadala mzito sheria ya uchaguzi, na Mwinyi atumbua ma DC wawili, ateua ma RC wapya, mvua yabomoa nyumba 29, mtu mmoja afariki, huku Afrika Kusini yaishtaki Israeli, pamoja na Mourinho aipa nafasi Inter Milani, wafugaji wadaiwa kuweza kujeruhi askari. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Yanga kuibomoa tena AS Vita, mwalimu augua kilio kisa mume kufukuzwa kazi. Mwalimu augua kilio kisa mume kufukuzwa kazi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Viongozi wa Simba waweka kitimoto wachezaji, ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Paul Makonda, na habari hii inasema Makonda lazima chama kiwe na miradi ya kiuchumi. Makonda afunguka lazima chama kiwe na miradi kiuchumi, huku familia ya Mwalimu Nyerere yampa baraka Rais Samia, yawatakia Watanzania kuweza kuendelea kumwamini na kuweza kumuunga mkono wa uchaguzi 2025. Ni kutoka katika Chama cha Mapinduzi kuendelea kusimamia serikali katika misingi ambayo iliasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika ukurasa tatu ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zitto Kabwe ataka tume ya makamishna kuchunguza kifo chenye utata Konko, huku habari nyingine katika gazeti hili linasema TPC yaongeza uzalishaji kufikia tani 1.5 milioni kwa mwaka, huku katika gazeti hili likiandika uwekezaji bandari ya Tanga uongeza ufanisi katika ukurasa 9 wa gazeti za Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, gazeti huru la kila siku, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni baadhi ya mawaziri, lakini pia habari hii inasema Rais Samia hawakuna wanasiasa wa upinzani. Rais Samia hawakuna wanasiasa wa upinzani ni kwa kuweza kufanikisha mswada wa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, mswada wa sheria wa vyama vya siasa kutua bungeni, watoa ya moyoni. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari picha ambayo inaonekana katika hilo gazeti ni msajili wa hazina Nehmani Mchechu akiwa kulia akijadiliana jambo na afisa mtendaji mkuu wa kiwanda cha sukari cha TPC Musi Jacob kushoto, mara baada ya kuweza kumaliza kwa mkutano wa wanahisa uliofanyika katika mkoa wa Kilimanjaro. Na dhamira Rais Samia yafyekwa tozo kilo 231 katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watoto sita wa familia moja wafariki dunia. Ni watoto ambao idadi yao ni sita wa familia moja kwa wakazi wa kijiji cha Nyakanza wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera wameweza kufariki na kuweza kupoteza maisha wakikisiwa kula chakula chenye sumu, linaandika hili gazeti la Majira katika ukurasa 4 ndiko ambako undani wa taarifa hii umeweza kupatikana kiundani zaidi. Zitto ataka tume ya makamisheni wa polisi kifo cha utata katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kikwete, serikali imeweza kufanikiwa kuweza kupunguza vifo vya wajawazito, huku mifugo trekta vya kamatwa hifadhi za Ruaha. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya mawaziri, lakini pia huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na habari hii inasema miswada za sheria ya uchaguzi, Rais Samia awakosha wadau wa siasa nchini, lakini pia Rais Dr. Mwinyi ateua wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, huku Rais Samia Rais wa Romania Klaus Roham akiwa katika nchi kwa ziara ya kitaifa kuanzia jana hadi Novemba 19 mwaka huu na kuweza kufuata mwaliko wa Rais Samia. Suluhu Hassan alipokelewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Mwalimu Nyerere hapo jana na Angel Kairuki. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NEC kuanzisha majaribio uboreshaji katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makosa ya madini yaipongeza kasi ya mapato serikalini. Mvua yadaiwa kuweza kuathiri ubora wa zao la korosho, na Bashungwa asisitiza ujenzi wa barabara ya kadha hadi Kimbi. Katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na rais huo wa Romania, na habari hii inasema rais wa Romania awasili Dar es Salaam, JK asifu maono ya Samia, asema ni kiongozi wa tofauti, amefanya mengi kwenye elimu, afya pamoja na maji, huku ada na tozo za faini 232 za fyekwa kuboresha biashara, huku TPC yavunja lengo la kuweza kuwezesha 112 kiwanda kipya, na tume ya wagombea yatawala mjadala wadau wa siasa, na TNS kutangaza fursa za uwekezaji Mtwara na Lindi, huku serikali yataka mfumo hospitalini NCD isomane, huku simu ya watoto sumu ya ua watoto watano Wa familia moja Tanzania yatarajia kuweza kuvuna trilioni 50 biashara hewa ya ukaa. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari ya Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha Paul Makonda ambaye ni katibu mwenezi wa chama cha CCM, na habari hii inasema Makonda afunga kazi kanda ya Ziwa, asema yeye kama msemaji wa chama, viongozi wa serikali hawajaweza kujipanga, hatakuwa na masali ya mtume kwenye utekelezaji wa ilani, ataka chama kiwe na miradi ya kiuchumi, akabidhiwa fimbo ya maraka ya Nyerere, awashukuru wazee. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Familia ya baba wa taifa awasili wa Tanzania kuweka imani na Rais Samia, huku akabidhi gari alitoa ahidi mkoani Kagera. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bandari ya Tanga yafanyiwa maboresho makubwa, huku habari nyingine katika gazeti hili nasema majaribio ya kura la kudumu la wapiga kura Novemba 24 mpaka 30. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Yetu fahari ya Mtanzania, mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya vitu na sheria, lakini pia baadhi ya viongozi wakubwa katika serikali ya Tanzania, na habari inasema bilioni 6.9 zaondoa kazi bonde la Msimbazi, ni kuweza kupisha mradi wa uwezeshaji bonde hilo, zimetolewa na Rais Dr. Mwinyi, Rais Dr. Samia baada ya kuweza kuridhia. Naibu Waziri Mkuu ataka polisi kuweza kutenda haki na neki kukutana na vyama vya siasa nchini ili kuweza kuboresha daftari la kupiga kura la kudumu. Waziri Mkuu afanya mazungumzo na balozi wa India, huku mwenyekiti REA aagiza miradi yote ikamilike kabla ya Disemba 23. CRDB yashiriki katika mkutano wa pili wa kisayansi wa afya ya uzazi mama na mtoto. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Naibu waziri mkuu ataka polisi kuweza kutenda haki. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Dira ya Mtanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, na nikutakie kazi njema na usikivu mwema. Ulikuwa nami Martin Nsanga, wengi wanapenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa katika channel yetu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.